Na mtumishi, karibu.
Asante baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Mchungaji, nilipewa taarifa yako na mwalimu wa kwaya Kevin. Alinipa maelekezo kuhusu mdogo wako.
Ah, okay, sawa.
Kwa ajili ya swala la ndugu yako. Sijui naweza nikamuona, unaweza ukaona picha yake?
Yeah. Ipo. Huyu hapa.
Mbona huyu ni wewe mchungaji?
Hapana. Ni mdogo wangu anaitwa Muefeso.
Mbona mnafanana hivyo?
Tuko mapacha.
Ah, Sawa.
yeah.
Sasa itabidi hiyo picha unitumie WhatsApp.
Ah, okay, andika namba.
Tunatumia WhatsApp.
Sawa, nitashukuru sana endapo utampata.
Asante.
Shukrani sana.
Asante.
Kazi njema.
SUZI MSABATO, jina lako la thamani, kila uendapo unatoa furaha.
Suzi. Yaani unajua, yaani mimi kuwa na wewe kwangu mimi najihisi kama ni bahati sana.
Kwa nini?
Yaani ulivyonizungusha alafu kizingatia muuni, sijui kuvaa japokuwa nimezingatia sabuni leo hata nanukia jumbo, unaona? Alafu
mimi niona masiara bwana. Kwa kawaida tu kuoga ama siku nyingine huwa huogi.
Hapo sasa. Nashukuru Mungu nimeona kiatu kipya. Nimeona kiatu kipya.
Nzuri, umependeza.
Eti?
Mimi kwa siku zote ni leo, leo umetisha.
Asante.
Alafu kuna kitu nataka nikuulize. Sijui uko tayari nikuulize?
SUZI MSABATO, Jina lako la thamani, kila uendapo unatoa furaha.
Nimempata.
Tabasamu lako ni nuru ya maisha, moyo wako mtupu.
Bila shaka unaweza ukaniuliza.
Una ndugu?
Hapana, mimi labda wauni, wachiziboti nini ndio washikaji zangu nilionao, lakini ndugu mimi sina ndugu.
Una hakika?
Ya, na uhakika.
Hapana. Una ndugu.
Sasa mimi nakuaje na ndugu wakati nishakwambia sina ndugu, na mimi ndo najua sina ndugu na maisha yangu najua mimi nimeishi na wachiziboti, wahuni mtaani ndo tumekuwa, yani hivyo. Ndugu sijafanikiwa kwa nao tofauti na marafiki. Mimi sina ndugu, sina ndugu kabisa.
Niamini mimi, ndugu unaye.
Suzi, nasema mimi sina ndugu.
Ndugu unaye, niamini mimi, ndugu upo naye. Hamna mtu ambaye ni hana baba, hana mama, hana kitu chochote. Niamini mimi, ndugu upo naye.
Sina ndugu.
Kisu ni nini? Na mbona umedanganya?
Ndio. Kuna mambo ambayo nimekuficha, lakini sio kwa nia mbaya, kwa sababu kila jambo lina wakati wake. Ndugu wangu alikuwa na shida ambayo nimemwanza kuanzia utotoni, ambayo ndio ilinibidi mimi nikasomea uchungaji kwa ajili ya kuja kumsaidia. Hakuna jambo lolote linalowezekana pasipo Mungu, lakini nashukuru Mungu kuwa ni mwanamke wa kipekee kusimama, kujenga, na kila mtu akamshuhudia Mungu kwa wakati wake. Nimependa, ndio maana ukaitwa SUZI MSABATO.
Kaka.
Ndio mdogo wangu.
Unaweza ukaamka.
Usiogope, safari bado inaendelea. Machozi yakikujia, yatafutwa na Mungu. Njia ngumu, lakini wewe si peke yako. Kuna mwanga mbele, endelea kusonga. Simama imara, usikate tamaa. Kila giza linapita, asubuhi na kucha. Simama imara, Mungu yupo na wewe. Usikate tamaa, ushindi ni wako. Wakikusema usiache kuamini, wakikukataa kumbuka Mungu anakupenda. Hata ukianguka, inuka tena usonge. Maisha ni vita, mshindi watangazi mapema. Kumbuka wewe ni mshindi, ndiyo maana bado upo hai. Kila jaribu litakujenga.